Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mwalimu wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaingia katika kumi la pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemaliza kumi la kwanza kwa salama. Na ukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani umegawanyika kwa njia ya thuluthi. Kwa hiyo ina thuluthi tatu. Thuluthi ya kwanza tumeshaimaliza, zimebakia thuluthi mbili, na kati ya hizi mbili thuluthi moja tumeshaianza siku hii ya leo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tunakaribia kugawanya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa leo tumeshamaliza siku hii moja, zimebakia siku nne tu kugawanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya kugawanyika itakuwa Ramadhani hatunayo tena. Maanake kuna siku za kupanda na kuna siku za kushuka. Kwa hiyo baada ya kugawanya nusu itakuwa tunashuka, hatuhesabu tena nyingi, tunahesabu kidogo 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 mpaka kumalizika. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani katika kumi la kwanza ambalo ni kumi la rahma umeshakwenda. Kwa hiyo ni mimi na wewe sasa hivi tujiulize, mchana wake katika siku kumi hizi na nyusiku zake katika siku kumi hizi, yale ambayo tulikuwa tukiyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali, na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya, je, yataka tuyapunguze ama tuyazidishe? Kwa sababu sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, kila siku inapoisha, siku ya pili inayofuata matendo yake yanakuwa mengi zaidi kuliko siku iliyopita. Alikuwa akijifunga kibwebwe katika siku kumi za mwisho, kwa maana ya kwamba mwezi huu wa ofa unakwisha, lazima tuchume, tuchume, tuchume. Tumia nguvu zako zote, tumia hali zako, tumia wakati wako, ili siku hizi ambazo zinakaribia kuisha uzifanyie kazi. Sasa tujiulize, katika masiku yaliyopita tulifanya amali gani ambazo kwamba zilimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, uliwahi kusimama usiku? Ni siri yako wewe na Mola wako. Ulifunga na kutaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni siri yako wewe na Mola wako. Ulitoa sadaka, ulifanya mema na mema, ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika kumi la kwanza iliyopita, basi tujaribu kuzidisha zaidi. Kama ulikuwa ukisoma kwa siku moja juzu moja baada ya salatul fajr unasoma juzu moja, basi fanya bidii uongeze juzu ya pili. Baada ya salatul fajr juzu moja na kabla hujalala juzu moja. Kuna watu walikuwa wakihitimisha msahafu kwa siku mbili peke yake. Siku ya kwanza baada ya salati subhi anasoma juzu 5, baada ya dhuhri juzu 5, baada ya asri juzu 5, kwa siku juzu 15 zimeisha. Siku ya pili vile vile baada ya subhi 5, dhuhri 5 na asri 5, juzu 30 imeisha. Kwa hiyo kwa siku mbili anahitimisha msahafu. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tumehitimisha mara ngapi msahafu? Kama hatujahitimisha tumefika juzu ya ngapi? Kwa sababu ile kiuhaki, ikiwa tusoma juzu moja moja, basi bila shaka kufikia jana kila mmoja amefika juzu ya 10. Lakini ikiwa tunakwenda mwendo wa kinyonga, wallahi tumehasirika tena hasara kubwa sana.
Kwa hiyo leo tumeingia kumi la maghfira, tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini kuhusu kumi hili la pili, na aya ambazo zungumzia kuhusu maghfira ni nyingi, lakini tuchukue aya moja ama mbili peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wayastajilunaka bisayiati qabla alhasana waqad madat min qablihim almathulat inna rabbaka ladhu maghfiratin wa inna rabbaka lashadidul iqab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamukatibia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, wayastajilunaka bisayiati qabla alhasana, hao makafiri hao ambao kwamba hawakuamini wewe Muhammad kwa risala zako ambazo nimekutuma nazo, yastajilunaka bisayiati, wanakufanyia haraka ili wateremshiwe makosa, wateremshiwe balaa, wateremshiwe nuksi, qabla alhasana, badala ya kukuomba wewe yale mazuri wametanguliza mabaya kwanza. Na hii ndio sunna ya watu wabaya. Ukiangalia kwa manabii waliopita, kuna nabii aliambiwa kwamba muombe Mola wako ateremshie meza kutoka wapi? Mbinguni. Wengine wakamwambia nabii wao, arina Allaha jahratan, tuoneshe Mwenyezi Mungu waziwazi. Wengine wakamwambia mtume wao, haya tunayoyafanya kama kweli Mwenyezi Mungu yupo, basi angekuwa shatuadhibu kitambo. Kwa hiyo hii ni sunna ya watu wabaya. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata, wayastajilunaka bisayyi'a qabla alhasana, hao ambao kwamba wananikufuru mimi, hao makufaru wanakufanyia wewe haraka ili umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awateremshie adhabu. Na suali kama hili ni ishara ya kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo kwa kweli, basi tuwaomba utuoneshe ishara zake, kwa sababu unasema kwamba kuna adhabu, kuna thawabu, kuna iqabu, kuna hasira. Sasa sisi hatuamini haya kwa sababu ni masala ya ghaibu. Kwa hiyo Mtume Muhammad kama yupo kweli Mola wako, basi mwambie ateremshie adhabu kwa ajili yeye kabla al-hasana. Kwa hiyo sawa walikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awateremshie kheri, awateremshie baraka, awateremshie neema, lakini kwa kutofahamu kwao walitanguliza maovu kwanza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumliwaza mtume wake akamwambia, wala usiwe na wasiwasi, waqad madat min qablihim al-mathulat, kabla ya hao wanakwambia Mtume Muhammad muombe Mola wako ateremshe balaa, qad madat min qablihim, kuna watu walipita kabla ya hao unawafahamu wewe, wale walijibu mtume zao, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshie mvua mawe, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshie meza kutoka mbinguni, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi tunaamini mpaka tumuone kwa macho. Kwa hiyo sio na wasiwasi, haya ni mambo ya kawaida. Wale walikuwa kabla yao hao waliyasema mambo kama haya, kisha wao waliomba almakulatu. Almakulatu ni wingi wa makula, na makula katika lugha ya Kiarabu anakwambia ni aliqabatu, malipo mabaya, kwa sababu unaambiwa unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia malipo mabaya, na yale malipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyagawanya, ameyagawanya, ameyagawanya. Kwa hiyo wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu ambapo wakati wake haujafika kuadhibiwa. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba kibri kimepita kiasi na ni kibri cha hali ya juu, kwamba humwogopi wewe bwana, kama waweza fanya utakalo. Ndio lugha sasa. Sasa mbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiwe na wasiwasi, qad madat min qablihim al-mathulat. Lakini kama ukijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa akwali zao hizi, kwa maneno yao haya wanayosema, usiwavunje moyo, waambie kwamba inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye msamaha kwa watu wake, ala dhulmihim, kwa ile dhulma ambayo walikuwa wakijidhulumu wenyewe nafsi zao. Wa inna rabbaka la shadidul iqab, Kisha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa alikuwa awatishie kwanza, inna rabbaka la shadidul iqab, kisha malizie wa inna rabbaka ladhu maghfiratin 'ala nas, ladhu maghfiratin linnas, lakini akaanza na maghfira kuonesha kwamba hawa hata kama wananiasi, hata kama wameniudhi kiasi gani, mimi sina chuki na wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watie moyo, wape hima na wape shime, waambie kwamba inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim, hakika Mola wako, hakika mlezi wako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye msamaha wa hali ya juu kwa wale watu wote na kwa wale waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia aya imekuja linnasi, kwa watu. Ukiangalia katika masala ya balagha kuna majina ambayo kwamba huwa yanaitwa umumu, yani yamekusanya watu wote. Mfano al-insan, ya ayuha al-insan. Zikija sigha kama hizi, huwa aliokuwa Muislamu yupo ndani, mu'min yupo ndani, na hata yule kafir na yule mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu, hata yule mushrik pia yupo ndani. Kwa sababu gani? Imeshamili watu wote, Waislamu, waumini, kila ambaye kwamba ana sifa ya ubinadamu basi ameingia katika aya kama hii. Kwa hiyo inna rabbaka, hakika Mola wako, ladhu maghfiratin linnas, ni mwenye msamaha mkubwa sana kwa wanadamu wote. Kwa hiyo kila ambaye kwamba yajua ana sifa ya binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsamehe makosa yake. Sasa wanazuoni wakatuambia kwamba katika aya hii imekuja neno kwa sigha ya masdar, manake kwa masdar ya maf'ila. Maghfira ni masdar ya maf'ila, na maghfira maana yake ni kwamba ukiangalia katika Qur'ani kuna kalimati zimekuja kwa sigha ya maghfira, zingine zimekuja kwa sigha ya istighfar, kuna wengine zimekuja kwa sigha ya istaghfiru, na kuna zingine zimekuja kwa sigha ya ghafaru, zingine kwa ghafuru. Kila sigha hapa ina maana yake na imekuja kwa masdari yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ladhu maghfira. Maghfira maana yake nini? Wanazuoni wanatuambia maghfira maana yake ni kufinikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu, yale madhambi yako uliyoyafanya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayasitiri na rehema zake na afwa yake. Kisha akatuambia kwamba kuna maghfira na kuna afu. Al-maghfira na al-afu kazi yake ni moja, lakini al-afu ni kubwa kuliko maghfira. Kwa hiyo ukipata maghfira, al-afu itakuenea. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi yake yeye ana sehemu ya kusamehe madhambi yako yote unayoyafanya. Kwa hiyo yale unayoyafanya usiku, Mwenyezi Mungu sio kwamba hayaoni, anayaona yote, lakini innahu lahu maghfira, kwa sababu yeye ni mwenye maghfira, ameyastiri. Unapofanya maasi katika chumba chako, umefunga mlango, umefunga madirisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kutuma upepo, bati likang'olewa, kuta zikaangushwa, ukabakia paramanja, kila mmoja akakuona unayoyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziambia kuta, lakini hapo hapo amezuia paa lisiondoke, ufanye maasi yako mpaka umalize. Kisha baada ya hapo amekustiri, hakuweza kutangaza mbele za watu, isipokuwa wewe mwenyewe kwa ukosefu wako wa adabu utatembea kutangaza, jana nilikuwa na fulani, jana nilifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Lakini ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanyii yote hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakuita katika msamaha wake pamoja na yote ambayo kwamba unayafanya. Ukiangalia kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema kumwamrisha mtume wake awaambie waja wake, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wasari'u, nafanyeni haraka haraka, kwa sababu katika lugha kuna almashyu, kuna asar'u na kuna alfiraru. Kazi yake ni moja, lakini kila kilima kina maana yake tofauti. Almashi ni kutembea kutumia miguu, alfiraru ni kukimbia, na asar'u ni kutembea kwa haraka. Kwa hiyo baada ya kuwa umemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usichelewe katika makosa.
Kwa sababu mwanadamu hujui ni wakati gani utaondoka. Kila unapofanya kosa, kimbilia kufanya jema. Kwa hiyo kila unapojua umemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usichelewe, kwa sababu wewe ni binadamu na ubinadamu hautokuepuka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufahamu kwamba sisi ni wanadamu. Kwa hiyo msamaha wake wasiu, ndio akajipatia sifa akasema inna Allaha wasi'ul maghfira, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa msamaha. Msamaha wake haujabanwa akasema labda nikusamehe sana, kuna sehemu fulani takumbuka. Hapana, innahu wasi'ul maghfira, msamaha wake ni mpana wa hali ya juu. Kwa hiyo wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kwenda kutaka msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaambia wa jannati, na muikimbilie pepo ambayo kwamba ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni kiasi cha mbingu na ardhi. Tukiangalia masuala ya sifa ya janna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitusifia kwa haraka, yosema kwamba yule mwenye bahati mbaya atakayepata pepo ya mwisho kabisa, basi ukubwa wake ni kiasi cha hii dunia mzima, kuanzia ardhi mpaka mbingu ya saba. Huyo ana bahati mbaya sana, na huyo ni wa mwisho kabisa. Sasa je, yule wa mwanzo atakuwa na hali gani? Ikiwa yule wa mwisho ndio kwamba ana bahati mbaya na huyo ndio wa mwisho kabisa, baada ya huyo hakuna mwingine, maanake pepo yake ndio ya chini, ukubwa wake ni kuanzia ardhi na mbingu na vilivyomo ndani yake, vitakuwa vyote ni vyake. Huyo ana bahati mbaya. Sasa mwenye bahati nzuri atakuwa hali yake. Sasa angalia atia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapokimbilia msamaha wake, malipo yake ni pepo. Kisha pepo yenyewe ardhuha samawati wal ardh, ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi. Leo hatuwezi kuzungumzia masuala ya pepo kwa sababu ni mazungumzo marefu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifia pepo kwa njia nyingi na alisifia pepo kwa upana sana. Kwa hiyo ukiangalia pepo, miongoni mwa sifa zake, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Katika hiyo pepo ambayo mnaambiwa kuna pepo ndani yake, fiha ma la ainun ra'at, kuna vitu ambavyo kwamba hakuna jicho ambalo kwamba limeshawahi kuona. Katika ulimwengu kila mmoja ana kiasi cha kuona. Kuna wengine huona karibu, wengine huona mbali, wengine huona mbali kabisa, na kuna vifaa vya kuona, na kuna wanyama. Wanyama maono yao yana ukali zaidi kuliko sisi. Wanyama wanaona mazito, wanaona mengi, wanaona ya mbali zaidi yetu sisi. Kwa upande wa ushahidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lau kama ingelikuwa wanadamu wanajua yale yanayompata maiti wakati anapelekwa kuzikwa, basi wallahi la adhimu wasingekaa karibu naye. Na angalia wakati anapeleka maiti, kama mtaona wanyama karibu, hawaonekani. Kwa nini? Kuna mambo ambayo yanayaona yanatisha mpaka wao wenyewe pia kwa karibu hawezi kukaa karibu. Ukiangalia kuna punda ana mambo yake anayoyaona, mbwa kuna mambo yake anayoyaona. Kwa hiyo alhasil, kila mnyama ana mambo yake anayoona, pamoja na udogo wa macho yao, lakini wanaoyaona ni makubwa. Kwa hiyo fiha, katika pepo, ma la ainun ra'at, tena ain imekuja kwa sigha yake, kila kitu ambacho najua kina sifa ya kuona, basi hakijawahi kuona vitu vilivyomo ndani ya nini, ndani ya pepo. Kwa hiyo kuna vifaa vingi ambavyo kwamba tunatumia kuonea vitu vya mbali, kuna vifaa ambavyo kwamba tunatumia kuonea vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kina sifa ya kuona, basi hicho kitu hakijawahi kuona vitu vilivyomo katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala udhunun sami'at, wala ndani ya pepo kuna mambo ambayo kwamba sikio lenyewe halijawahi kusikia. Sasa ajabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusifia pepo, kisha yeye mwenyewe asema fiha ma la ayn ra'at wala udhun sami'at, kuna mambo ambayo masikio yenyewe hayajawahi kusikia. Sasa haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atusikia ni yapi? Haya ni picha ya ile kuvutiwa picha ya peponi, lakini yale peponi sio haya ya uhakika. Kwa hiyo ukitaka kumshika mwanadamu, kwanza muoneshe picha, muoneshe khayali ili apendezewe na ile hali. Ikiwa khayali yake, taswira yake na picha yake ni nzuri kiasi hiki, je, hicho kitu chenyewe kikiona kitakuwa ni kizuri kiasi gani? Ndio lazima Mtume Muhammad sallallahu